Safi kabisa mpenzi mtazamaji, karibu sana katika masuala yetu ya Talk Sport, ikiwa ni tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2020 na ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, ikiwa siku ya Jumatano basi ni siku ya kina dada, kwa lugha ya Kimombo anasema kwa Ladies Day. Sijui pale popote ulipo mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mtoto wa jinsia ya kike, sijui una mpango upi, na kama uko na mshikaji wako kuna mpango upi kukuhusu, manake ni siku ya kina dada leo, ni siku ya kwenda kujiachilia achilia kidogo. Lakini sisi kando na hayo lazima masuala yaweze kuenda mbele. Hatutaki kutambua kwamba kama ni siku ya kina dada, siku ya kina kaka ile ama ya wanaume, ama iwe holiday sio holiday, basi moja kwa moja lazima pawepo na masuala na michezo. Karibu sana. Mimi langu jina najulikana kama Ayubu Bingwa Spoti, alafu mwelekezi wetu anajulikana kama Papa Hiran Mgaisi, super producer yule. Alafu jinsi ambavyo unatutazama, siko peke yangu, niko na mgeni ambaye nitakuwa nikimpa nafasi aweze kujitambulisha mwenyewe labda kama dakika moja. Bwana Luta, vipi lakini?
Asante, salama kabisa.
Naam, labda ulikotoka kukoje?
Alhamdulillah, nashukuru nilikotoka ni salama kabisa.
Asante.
Na kwanza nashukuru kunikaribisha hapa katika stesheni ili nije nizungumzie mambo ya michezo katika idara ya michezo.
Naam. Naam.
Kwa majina naitwa Abdallah Luta Sumba, natoka Mumias, lakini nafanya kazi Khalaba, St. Charles Khalaba Secondary, na pia nafanya kazi na Khalaba Youth Sports Center.
Naam. Asante sana, manake alivyozungumzia St Charles Khalaba Secondary School pale ni uga ambao wajulikana sana katika ukienda katika kaunti ya Kakamega, maeneo ya Mumias pale, ukienda Matungu haswa eneo la Khalaba, basi ni uga ambao unajulikana kwa michezo. Mimi mwenyewe nimekuwa pale, nimecheza pale soka. Usije ukauliza maswali mengi sana manake nimetokea kule kule ndo nyumbani kabisa. Na unavyotutizama manake hapa Bwana Luta Sumba ameweza kubeba, ameweza kuandamana moja kwa moja na vyombo ambavyo huwa anatumia katika masuala na mchezo. Labda kidogo Bwana Sumba, utufahamishe tu mchezo unajulikana vipi?
Na
Wajua mpenzi mtazamaji alivyotizama akashindwa, ni mchezo upi ambao Bingwa Sport anajaribu kutuonyesha hapa hivi. Wengi wanaamanya mchezo mingi tu, lakini labda ufahamishe mpenzi mtazamaji ni mchezo upi huu?
shukran. Huu mchezo unaitwa lacrosse. Lacrosse ni mchezo ambao kwamba ulianzia sehemu za Amerika na walikuwa wakicheza kuleta amani katika jamii mbili ambazo wamezozana.
Naam.
Wakati wanaleta amani, wanaenda wanacheza huu mchezo.
Naam.
Kwa hivyo ni mchezo ambao unatumiwa kwa vijiti na mpira ili wacheze.
Naam.
Na
Na kidogo tu maanake umeweza kuzungumzia kuhusu mchezo wa lacrosse. Ilikuwaje kwako wewe? Maanake humu nchini tumeweza kushuhudia michezo mingi tu na lacrosse natumai ni mchezo ambao ulivyozungumza kwamba ulianzia kule bara Marekani ili kuweza kuleta amani baina ya nchi mbili. Na ilikuwaje kwako ikawa kiurahisi kuanza kucheza mchezo wa lacrosse na vile vile kuanzisha shule ya akademia ile ya mchezo wa lacrosse kule katika maeneo ya Khalaba, ilikuwa vipi?
shukran. Ulivyosema, kwa hakika huu ni mchezo ambao haukuwepo Kenya, hata bara la Afrika.
Naam.
Lakini mnamo mwaka wa 1902 kuna mzungu mmoja kupitia kwa bwana anaitwa Fredo Bongita walikuja Mumias, na ule mzungu nia yake ilikuwa aanzishe mchezo Kenya, huu mchezo wa lacrosse 1902.
Naam. Naam. Huu mchezo wa lacrosse the year 1902. Hata kama babangu mzazi hajazaliwa.
Hajazaliwa, lakini hakufaulu, akaenda baadaye.
Naam.
Baadaye tumekaa sasa 2002
Naam.
tena mwingine akaja, sawa, akafanya follow up.
Naam. Hiyo ni kama takriban miaka 100 baadaye. 2002.
Yes, 2002.
Naam.
Yeah, akaja sasa, akawa sasa nataka kuona sasa Michezo sasa inaendelea Kenya, michezo aina tofauti tofauti. Sasa akasema hapana, kuna wenzangu waliokuja kitambo wakati kulikuwa na giza katika nchi hii, wakati watu wanapigana, Waafrika wanapigana, watu wanapigana, lakini sasa kwanza alifikiria kwamba angetumia kama kuleta amani katika jamii zikipigana katika Kenya ama East Africa wakati alikuwa anafanya kule, lakini hakufua dafu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa akaja na nia kwamba sasa waanze kucheza mchezo huu.
Naam.
Ndipo alipokuja akapata watu wachache, akarudi sasa 2012.
Naam.
Sasa kaja na lengo kwamba nataka pia timu ya Kenya iende ishiriki kwa World Cup, World Championship. Sasa hapo ndipo walitangaza na kaona ila faulu atumie walimu. Sasa mimi kama mmoja wa walimu tukapata hiyo habari.
Naam.
Kwa vile mimi napenda michezo, mimi ni games teacher, games master wa St.
Naam. Yeah.
Charles Khalaba.
Yeah.
Nikasema hapana, lolote ambalo ni geni ni vizuri kujaribu, kwa sababu nafasi mingi zinapatikana na jambo ambalo sio la kawaida.
Naam. Naam.
Tukaenda kule, bahati mzuri tukakutana kule shule karibu 12. Sasa wakaintroduce mchezo kwetu sisi na akatuambia twende tuanze kufunza watoto, hasa hasa wasichana. Hiyo ni 2012.
Naam.
Tukaanza kufunza, tukafunza. Huyu sponsor anaitwa Storm,
Alikuwa mzungu yule.
ni mzungu.
Naam.
Sasa akaanza kutuletea hivi vifaa.
Pia hao wazungu vile vile walitokea kule Marekani tu.
Sasa huyu mzungu ametokea UK.
Ametokea United Kingdom.
Yes, United Kingdom.
Naam.
Na yeye amekuwa coach wa mchezo kwa miaka mingi sana, amepeleka timu yake World Champions akashinda.
Naam.
Sasa akasema hapana, niende pia Kenya nijaribu.
Naam.
Na alhamdulillah, kwa bahati mzuri alipojaribu tukapatana shule karibu 12. St. Charles Khalaba, Shibale pale, Mukumu Girls.
Na hii shule ya St. James na Mamba ilikuwepo?
Hapana, St.
Ah, hii shule yangu.
James na Mamba hata hawakupata
Nini kilifanyika pale? Nini kilifanyika kule? Manake nimesahau.
lakini Bulimbo Girls.
Naam.
Bulimbo Girls wakapata pale pia, tukaanza na wao. Kule Eldoret Nangili Girls pia wakajiunga na sisi. Akatuambia lengo langu nataka nipeleke timu ya Kenya wasichana World Championship 2019 ambayo ni mwaka jana.
2019. Naam.
Ndipo sasa walimu tukapata motisha, watoto wanafunzi wakapata motisha. Tukaendelea, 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 ilipofika 2018
Naam.
sasa kaona kuna wasichana sasa wamebombea katika huu mchezo. Sasa akasema hapo nataka kupeleka timu ya Kenya kwa World Championship ya lacrosse.
Naam.
Sasa akaanza akasema kila shule ipeleke timu icheze. Tukaenda Mukumu, mabishano ya shule karibu 8.
Yeah.
St. Charles Khalaba tukawa number 1, tukachukua kikombe.
Naam.
Hapo hapo sasa akachagua wasichana 50
Kutoka kwa shule tofauti tofauti.
kutoka shule tofauti tofauti.
Naam.
Sasa akaanza kuwa train, akachuja wakabaki 30, kwa sababu timu ya lacrosse ya wasichana ni wachezaji 18. Hawa 30 akawapeleka kwa kucheza na Uganda. Waganda wako mbele yetu kwa mambo ya lacrosse, mbele yetu kabisa.
Naam. Naam.
Tukaenda Uganda tukaona vile wanacheza na timu ya Kenya. Akaendelea mpaka kachuja mpaka wakafika wachezaji 25.
Mm.
Sasa wa 25 mwishowe akachagua timu ya kwenda Canada wachezaji 18 mwaka jana mwezi wa 6.
Wewe ukiwa pale kama meneja.
Hapana, huyo sasa ni national team,
Oh, ile sasa ni kikosi cha taifa cha Kenya.
kikosi cha taifa.
Naam.
Bado sijakuja kwa Khalaba Academy.
Naam.
Hiyo kikosi cha taifa.
Naam.
Alipochagua hiyo timu, mimi kama Abdalla Sumba, kwa vile ni national team, sisi walimu tukaambiwa kwamba national team ishachaguliwa, tunawashukuru, Sasa mtupe nafasi
Naam. Tufanye mambo yetu.
tufahamu mambo yetu.
Naam.
Alikuwa na trainers wake. Mimi nikakaa nikafikiria, hii kazi nimefanya yote, nitajipata wapi?
Naam.
Nikasema hapana, wacha niingilie nyanja ya urefari. Nikaambia huyo sponsor kwamba popote mnapoenda nitakuwa nawafuata, lakini msinigharamie.
Naam. Naam.
Mimi najifunza urefari, nitakuwa nasaidia timu kufanya practice kirefari.
Yeah.
Nikaanza kufanya hivyo, lakini nikienda alikuwa ananigharamia nauli na chakula, alikuwa niwache tu.
Naam.
Ikafika mahali akaniambia, hapana, uko na talanta ya urefari kwa hiyo mchezo,
Naam.
nataka nikujaribie. Hautaenda kama benchi ya timu Kenya, nataka uende kama a referee trainee.
Naam. Yeah.
Najaribu lakini sikuhakikishi. Ilipofika mwisho wa June last year, nikapata barua kutoka kwa World Lacrosse.
Naam. Yeah.
Wananialika kutoka Kenya niakilishe Afrika nzima kuwa Mwafrika wa kwanza kutrain referee ya lacrosse
Yaani uwakilishe bara la Afrika lote.
lote.
Na wewe ni Mkenya, Mkenya wa kwanza vile vile Mwafrika wa kwanza.
Na mimi ni Mkenya, Mkenya wa kwanza, Mwafrika wa kwanza.
Naam.
Ile barua inasema Mwafrika wa kwanza kutoka the African continent.
Yeah.
Na wakaniambia watanigharamia kila kitu, nauli ya ndege, mahali pa kuishi, na nikifika pale watanipa trainers wa kunitrain.
Yeah.
Timu ya Kenya ikaenda, mimi kama referee nikafuatilia baadaye. Nilipofika huko kweli nikapata wameningoja, niko kwa list yao ya officials from Kenya, na nikapata training mzuri sana.
Yeah. Sijui ilikuwa taifa lipi hilo ambapo ulikwenda training?
Canada.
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 Na kidogo Bwana Abdalla Sumba, nikuulize swala kidogo tu manake ilikuwa vipi, ni jambo lipi lilikupa motisha ama msukumo kuweza kushiriki mchezo wa lacrosse? Manake ndipo ulikuwa unachipuka tu unakuja humu nchini, na jinsi ambavyo tunajua kwamba mchezo ambayo inakuja, mchezo mipya mipya, si rahisi watu waweze kuiangazia, manake kuna hiyo michezo ambayo ishabobea.
Na
Ukiangalia masuala na soka humu nchini ile mchezo ishabobea, angalia mchezo wa raga, angalia mchezo mingi tu, mchezo wa magongo ule, na sijui ni jambo lipi lilikupa msukumo kuweza kuanza kucheza mchezo wa lacrosse ikizingatiwa kwamba ndipo ulikuwa unakuja ama unachipuka humu nchini na vile vile kanda ya vile vile bara la Afrika nzima?
Asante sana, nashukuru. Niliona huu mchezo ni mchezo mpya katika bara la Afrika na Kenya, na nikaona hivi michezo zingine tayari watu wanazijua.
Naam.
Nikaona nikianzisha huu mchezo wa lacrosse na ni ufahamu, jambo la kwanza nitapatia vijana nafasi ya kujua mojawapo michezo ambazo ni mpya katika Kenya, na pia itakuwa mojawapo unapoendelea na kushika kasi na serikali ya Kenya ikubali iwe mojawapo michezo, itapatia vijana nafasi ya kucheza, wengine watapata nafasi ya kwenda nje ya Kenya, wengine watapata nafasi ya kuwa kazi kama marefari.
Yeah.
Ndipo nikasema St. Charles Khalaba niko pale, waanze kucheza. Na nikasema nikiwapo nitategemea St. Charles Khalaba High School sitakuwa nimefaulu. Je, nikianzia kwa watoto wa primary?
Yeah.
Nikasema ili nifaulu nianzie kwa watoto wadogo wa primary. Na ndipo nikaja na Khalaba Youth Sports Center ambayo ina watoto kuanzia miaka 7, miaka 12, miaka 14 kurudi chini mpaka miaka 19 kurudi chini.
Yeah. Naam.
Na tukasaidiana na bwana mwingine anaitwa Fred Obongita, anatoka Mumias East.
Yeah.
Pia naye akaanzisha Lacrosse Center Mumias Central Primary. Sasa tukasema tukiwa centers mbili, tutakuwa tunaleta watoto pamoja, wanacheza, wanafurahia.
Naam. Yeah.
Sasa yeye analeta wake Khalaba wanacheza, mimi napeleka wangu wanacheza Mumias Central.
Uko yeah.
Hivi juzi bwana Obongita amefanya mpango, tukaja pamoja tukatengeneza timu moja, tukaenda tukacheza na timu ya Uganda ya hao watoto wadogo under 14.
Watoto wadogo tu. Yeah.
Mwezi tu wa December tumeenda kwa tukacheza.
Mwaka jana.
Alafu Last weekend hii tu Jumamosi imepita, Waganda nao wamekuja, wameleta timu yao,
Yeah. Mkacheza nao pia.
tukacheza nao pia.
Naam.
Ikawa kuna timu tatu pale, timu ya Uganda, timu ya Khalaba, timu ya Central, na ikafurahisha watoto, wakafurahi sana.
Na Mumias Central. Naam.
Naam,
Na kidogo tu manake uliweza kuzungumzia labda hichi kikosi, manake umeweza kuzungumzia jambo nzuri sana. Kwanza kongole manake kuweza kuanza na vijana wale watoto wadogo. Vile vile najua kwamba ile ni njia moja ama mikakati yako kuweza kuhakikisha kwamba unabuni kikosi ama unaunda kikosi ambacho kiukweli hata licha kuwa utakuwa na wachezaji ambao umri umekwenda kidogo, lakini wakishatoka kuna wale ambao wanaweza chukua nafasi zao na wakacheza vizuri.
naam, naam,
Ya hapo ni kongole sana kwako Bwana Abdalla Sumba.
naam,
Na vile vile sijui nikuulize hii akademia yako ushaanza ndio, sijui sasa kufikia sasa hivi ishamaliza muda wa miaka mingapi, na so sasa hivi uko na wachezaji ama wanafunzi wangapi ambao wanashiriki katika huu mchezo wa lacrosse?
shukrani. Naam, asante sana. Hii akademia nimepata kwanza, nimehusisha the locals, jamii,
Naam. Naam.
mwenyekiti, treasurer, secretary wanatoka pale. Mzee Mubaka ndio secretary, tuko na Mama Celestine ndio treasurer, tuko na bwana mmoja pale anaitwa Juma vice chairman, alafu tuko na bwana anaitwa Wawire ndio chairman.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hawa ni wazee wa pale na wamama wa pale, kwa sababu ukitaka kufaulu mahali tumia the locals, ndio wazazi wa hao watoto.
Yeah.
Sasa hii academy, huu ni mwaka wake wa nane, wa tano, mwaka wa tano
Mwaka wa 5. Ina maana kuwa ulianza mwaka 2015 hapo.
2015 hapo.
Naam.
Na wakati nilianzisha
Naam.
haikuwa kwa ajili ya lacrosse kwanza, tuko na soka pale na serikali imetuandikisha rasmi kama center ya netball rasmi, center ya netball.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wakati nani lacrosse imekuja, sasa tuko registered kama center ya netball na lacrosse.
Yeah.
Tuko pale na watoto ambao wanacheza under 12
Yeah.
category. Tuko na watoto wavulana 12, wasichana 15 under 12.
Yeah. Yeah. Under 12.
Tuko na under 14.
Yeah.
Tuko na watoto wavulana 18, wasichana 16. Tuko na under 16. Hasa under 16 inaanza kuchukua ma form 1s na form 2s wanafika this category.
Yeah. Yeah.
Kwa vile sasa ni kwa secondary, wengi wao hawa boys ni 20, wasichana ni 18. Halafu sasa tuko na under 19, hawa ni form 4 ambao wanatoka.
Yeah.
Sina mvulana hapo kwa sababu wakati lacrosse imeanza ilianza na wasichana.
Kwa Naam.
Hapo niko na wasichana wanne ambao pia walikuwa na train na national team ambayo ilienda Canada mwaka jana.
Naam. Naam, na labda kidogo ni kuchokoze kidogo ama nikusumbue kidogo.
Naam.
Manake nimeshaona kwamba ushafanya uteuzi wako ukienda under 12, under 14 na under 19 wale ni wachezaji wengi sana, na sijui kivyako kama ulihisi kama palikuwepo na changamoto za kuweza kuwasajili hawa vijana ambao wanashiriki mchezo wa lacrosse.
Naam. Naam.
Manake nilivyokujuza mapema zaidi, na hata ni jambo ambalo mwenyewe walifahamu fika kwamba uga wa Khalaba umeweza kujulikana au umeweza kushamiri sana katika masuala na kambumbu ama mchezo wa soka ule.
Naam. Naam.
Ilikuwaje kwako kiurahisi tu kuweza kupata idadi ya hao vijana, kuweza kuwashawishi na ili kuweza kujiunga na mchezo wa lacrosse ambao?
Asante sana.
Naam.
Kupata idadi ilikuwa rahisi,
Naam.
hata ilikuwa bidii yangu.
Naam.
Wakati nimeanzisha, kuna wazungu wametoka UK na Canada, wakaja pale Khalaba, wazungu wanane, wanne wakabaki Khalaba, wengine kuwapeleka Busombi.
Yeah.
Sasa wale watoto kuona tu hao wazungu,
Ndio.
ilijiadvertise tu yenyewe.
Wenyewe tu.
Sasa wenyewe tu wakaanza tu kuja
Bila hata kuulizwa.
bila kuulizwa.
Naam.
Mwaka huu January wazungu wametoka Amerika.
Naam. Yeah.
Wakasema tunataka kwenda kujua hata hii Khalaba iko wapi. Wala cross mwaka huu tu Amerikani wamekuja Khalaba.
Kutoka Marekani kuja kule Khalaba. Naam.
Wazungu wanane.
Naam. Si mchezo.
Na uwanja wa Khalaba ukafurika.
Naam.
Sasa kila mtoto anataka ajiunge. Changamoto ni moja tu.
Naam.
Unaona hiki kifaa
Naam.
hakipatikani popote. Lazima kitoke Europe.
Lazima kitoke kule Uingereza.
Lazima.
Hapa humu nchini Kenya hakiundwi.
Hakiundwi.
Naam.
Ndipo tunafikira kwamba sasa tupelekea watu wa jua kali.
Ndio.
Najua Wakenya ni wabunifu.
Bunifu zaidi zaidi. Wataweza kuziunda, wana uwezo.
Kwa hivyo lazima zitoke.
Naam.
Sasa kuna uhaba wa hivi vifaa.
Naam.
Lakini kupata watoto hadi leo wengi wanakuja, lakini tunaambia hapana.
Naam.
Hatutaki tu muje mkae na vifaa ni vichache.
Naam.
Nataka mkija mpaka mjivunie urusheko mpira nini nini. Wakati tunaenda nje inakuwa pia changamoto.
Naam.
Wanataka kwenda wengi.
Naam. Na labda kidogo tu manake ulivyozungumza, wachezaji huwa wangapi katika ule mchezo, katika kikosi kimoja mnapocheza na wachezaji wangapi, na ni lazima kila mchezaji awe na hichi kifaa?
Asante sana.
Naam.
Kila timu kwa uwanja wakati mchezo unachezwa wachezaji ni wa 10.
Naam. Wachezaji 10 kila upande.
10 kila upande.
Naam.
Goalkeeper, defenders watatu, midfielder watatu, strikers watatu.
Naam. Naam. Naam.
Na wote lazima kila mmoja kuwe na
Nicho kifaa.
timu zote mbili.
Naam.
Na referee ni watatu hapo ndani.
Hapo ndani. Eh. Naam.
Naam.
Si mchezo kumbe. Na Bwana Sumba kidogo, manake kuna wale ambao wanafuatilia moja kwa moja na wangependa kujiunga na shule ya Akademia Khalaba katika mchezo wa lacrosse, manake ulivyozungumza ni mchezo ambao wa kutamanika sana tena zaidi, manake ukiweza kuona mchezo ambayo inakuja sasa hivi humu nchini, ndio tunakubali inachipuka, ndio inakuja kwa mara ya kwanza, lakini ukiangalia jinsi ambavyo imeanza kufanya kazi ama kushika kasi, basi ni mchezo ambayo kiukweli inaweza hata kutupeleka mbali kama taifa la Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Na sijui kivyako, manake sasa hivi wewe vile vile ni referee kidogo tu, nataka uweze kugusia masuala na urefari kidogo.
Naam.
Sijui mnatumia kama katika huu mchezo, sijui mnatumia rules gani mnaposimamia mtanange ama mnapo ref game ya lacrosse.
Naam. Naam. Shukran. Kwanza huu mchezo kama michezo zingine iko na offside.
Yeah.
Tuko na line ya katikati. Hii line ya katikati, kama ukichukua mchezo wa football kuna line ya katikati wanaanzisha mpira. Defenders akiruka hiyo line au watatu ni offside. Jambo la pili, hii kijiti mchezaji haruhusiwi kugonga mwenzake chini ya goti, ni foul, ama juu ya juu ya bega, hapa ni foul.
Ndio. No. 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 Ya bega. Naam.
Sawa. Na haruhusiwi mchezaji akigeuka hivi, haruhusiwi kumsukuma kwa mgongo, lazima wameangaliana ana kwa ana.
Naam. Naam. Naam.
Na pia kunyang'anya mtu mpira, unapiga kijiti cha huyo mtu ndio umnyang'anye mpira, ikianguka ndipo uchukue.
Oh. Naam.
So hizo ndio baadhi za rules.
The rules. Naam.
Na
Na kidogo tu manake umesema kwamba we ni refari wa kwanza zaidi barani Afrika na humu nchini. Sijui kama hao marefari wenzako ambao unafanya nao sijui wameshapata training ama labda wewe ndio unawafunza ama mambo yanakuwa vipi?
hawa marefari, kwanza mwaka jana tumepata instructor kutoka Amerika,
Naam. Naam.
akaja, tukaenda Nakuru tukatrain marefari ambao walifanya kazi Mukumu wakati wa tournament.
Yeah.
Lakini sasa mimi ndio the main instructor wao.
Yeah.
Sasa mimi nawapatia instruction, alafu mwezi jana January tumekuwa na instructors wawili kutoka, mmoja kutoka Canada, mwingine kutoka Marekani. Wamekuja tukawa na workshop, marefari wakaja, lakini naye wakanipa mimi materials zote kwa sababu sasa wako chini yangu.
Yeah.
Hata wakati wanafanya wanaofficiate katika uwanja, lazima niwe pale kuhakikisha kwamba si ni watatu, nihakikishe kila mmoja ako kwa position yake inavyotakikana.
Yeah. Yeah.
na anafanya kazi inavyotakana. Kwa hivyo sasa hii niko na marefari wa kiume watano, wa kike watano ambao najaribu kuwanacha.
Naam.
Naam.
Na kidogo tu manake najua nilivyokujuza mapema kwamba kuna wengi ambao wanafuatilia na ungeweza kujiunga labda na mchezo wa lacrosse.
Naam. Naam.
Sijui kama kuna vigezo ambavyo mnapatiana ndiposa muweze kusajili wale watoto ama wale wana mchezo wa lacrosse. Labda kuna wale ambao wengi ambao wanafuatilia na wangekuwa na azimio la kucheza mchezo wa lacrosse ule, sijui wafanye nini ndiposa waweze kusajiliwa.
Shukran.
Naam.
Nilivyosema tuko na centers mbili.
Naam.
Tuko na ile ya Mumias chini ya Fredo Bongita na ya Khalaba chini yangu.
Naam.
Ile naambia wazazi ama mtu yoyote ambaye ana mtoto ambaye angependa kujiunga na huu mchezo, amlete katika akademia, amwandikishe.
Naam.
Unajua huwezi kuzuia mtu kwamba usiingie.
Naam.
Uende unazuia kuingia ndiye atakuwa na talanta ama atashika haraka kuliko aliyetangulia kuingia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi nasema licha ya uhaba wa vifaa vile vichache tuko navyo, na washauri wenye wako eneo la Matungu, hasa hasa Khalaba Ward, waje Khalaba Academy.
Naam. Naam.
Walioko Mumias waende Mumias Academy, watasajiliwa. Tunapofanya practice, tunapowafundisha wale ambao wanashika na kuwa na talanta mzuri, wanakuwa na nafasi ya kwenda ku compete katika competition.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na kidogo nimeona umeweza kubeba hapa nakala fulani ambayo imeweza kuchorwa uga wa wasichana na wavulana ule.
Naam.
Sijui kama kuna tofauti katika uga wa wasichana na uga wa wavulana.
Naam.
Kuna tofauti kivyako?
Naam.
Naam.
Acha nianze na uga ya wavulana.
Naam.
Ukiangalia uwanja wa wavulana utaona hii ndio line ile ya katikati nilikuwa nikizungumzia.
Naam. Naam.
Hii ndio goal.
Naam.
Jambo la ajabu na huu mchezo, angalia uwanja.
Naam.
Goal iko hapa, lakini mchezaji anaruhusiwa hata kucheza nyuma ya goal.
Naam.
Lakini kabla ya kufunga lazima mpira uje mbele ndio ufunge.
Huwezi tokea nyuma.
Unaweza tokea, lakini huwezi kurushia mpira ndani ya goli kutokea nyuma kwa sababu kuna net.
Naam.
Iko na net.
Lazima uzunguke uje mbele.
Lazima uzunguke.
Naam.
Kwa hivyo utaona hapa katikati, hapa ni mahali mpira inaanzia.
Naam.
Sasa kiwanja ya wanaume ni rahisi sana inavyoonekana hivi.
Naam. Naam.
Lakini ya wasichana iko karibu complicated.
Naam. Naam.
Angalia ya wasichana.
Naam.
Ya wasichana ina laini ya katikati.
Haina laini ya katikati.
Ni hizi mbili.
Naam.
Halafu angalia penye goli iko.
Naam.
Hapo sasa ndio kuna mambo mengi hapo kwa goli.
Naam.
Mengi sana.
Naam.
Ya wavulana haina.
Naam.
Lakini ya wasichana iko mambo mengi.
Naam.
Sasa hapa ndio rules ziko tight kwa wasichana kwenye lango hapa.
Hapo kwa wasichana, haswa kwenye lango pale. Naam.
Ukija na mpira, wewe una mpira.
Naam.
Unapoingia hapa na kuna defender hapo mbele yako, hauruhusi kufunga.
Naam. Naam. Hauruhusiwi kufunga kama kuna beki mbele yako.
Mpaka atoke.
Naam.
Na pia huyo beka amepewa sekundi 3 au amepeana nafasi.
Naam.
Sasa hapo kuna changa, lakini ya wavulana ni mzuri hiyo, haina hiyo mashati, isipokuwa sasa mchezaji yote haruhusi katika hiyo goal circle.
Haina hizo rules. Naam. Naam.
Unaona hii goal circle?
Yani nishaiona.
Hiyo ni ya goalkeeper peke yake.
Oh, sasa mchezaji yote yule basi hawezi kuruhusiwa pale.
Akiruhusi hapo ni offside.
Naam.
Na
Na kidogo labda tukimalizia, manake naona muda wetu ndio unatupiga kisogo Bwana Sumba, manake sijui kama ulikuwa na mambo mawili matatu ama ujumbe kwa yule mpenzi mtazamaji ambaye anatizama kwa mara ya kwanza, anakutizama kwa mara ya kwanza, manake vile vile wewe ni shujaa kivyako, manake kutokea kwamba wewe ni referee wa kwanza sio katika taifa letu la Kenya na vile vile bara la Afrika, si mchezo. Hii ina maana kwa wewe ni bingwa kivyako tu. Na sijui ujumbe kama unao kwa wale wazazi ambao mara mingi wameweza kuwazuilia sana wa vijana wao wakitaka labda wacheze washiriki michezo ya kandanda na wanawanyima nafasi ya kucheza michezo mingine ambayo inaibuka ama inachipuka kama lacrosse.
Shukrani. Jambo lililosema ni sawa kabisa.
Naam.
Hata pale St. Charles Khalaba unapata mzazi amekuja nasema sitaki mtoto wangu afanye michezo, nataka afanye vizuri kwa shule, kwa masomo.
Naam. Naam.
Tunaanza kuwauliza, hii shule iko na walimu wa michezo, inamaanisha walimu hawakupita katika masomo yao?
Naam.
Shauri langu kwa wazazi, Wacha mtoto asome na pia ile talanta Mwenyezi Mungu amempatia afanye.
Naam.
Tuko na wengi ambao wamefanya hata wakasoma wakapata hata grade A, lakini wako tu nyumbani hawajapata ajira.
Naam. Naam.
Na tuna yule ambaye alisoma hata akapata grade D.
Naam.
Kwa ajili ya michezo, huyu mtoto anajitegemea, michezo inamlisha. Kwa hivyo wazazi wawe free, wawache watoto wafanye wanachoweza kufanya, kwa sababu hujui kwamba Mwenyezi Mungu riziki yake ameweka wapi.
Naam. Naam.
Na michezo ni mojawapo hasa katika nchi ya Kenya ambayo inapatia watu wengi namna ya kupata riziki.
Naam.
Na
Asante sana alivyosema mwenzangu hapa Bwana Abdalla Sumba yule kwamba wazazi umefika wakati wa kuweza kuwaruhusu watoto kuweza kufanya mambo yao haswa baada ya ujio wa mfumo wa CBC ambao unaruhusu wanafunzi kuweza kushiriki katika masuala na michezo mbalimbali kulingana na talanta ile. Tusije tukawafinyilia watoto wetu kule nyumbani, tukafinyilia talanta zao wakati ambapo wako na vipaji. Huwezi jua yule mchezaji ama yule mtoto ambaye unamnyima nafasi, labda angekuwa ni Messi wa Kenya, angelikuwa ni Cristiano wa Kenya, ama angelikuwa ni bingwa spoti wa Kenya vile vile. Asante sana mpenzi mtazamaji, hata hivyo kuweza leo.
labda kabla hujamaliza, nataka kumshukuru principal wa St.
Naam.
Charles Khalaba, mwalimu mkuu Bwana Boniface Boy Makoha.
Naam, mwalimu mkuu. Naam. Naam.
Amesupport sana watoto na amenisupport sana katika mchezo kwa kwangu.
Naam.
Nataka pia kuwashukuru walimu ambao wanashirikiana na mimi katika hizi michezo, na naomba kwamba Mungu awape uhai, awape nguvu, hasa hasa huyu mwalimu mkuu.
Naam.
Ile support amepeana, singetoka hapa bila kutaja, na awe na moyo ule ule, amesaidia vijana sana. Mwisho, Bwana Bongita aliyekuwa wa kwanza kuleta wazungu na kuanzisha hii, pia namshukuru sana ili mchezo natumaini mwisho serikali ifikirie kusajili mchezo na idhinishe ili vifaa viingie bila kutozwa ushuru, ili tuwe nafasi ya kushirikisha youth wengi.
Naam. Naam.
Shukrani.
Asante sana kwa niaba yake Bwana Abdalla Sumba na Papa Hiran Mgaisi. Mimi ni Ayubu Bingwa Spoti, tukutane kesho tuweze kugaragaza viwanjani tena.